Vijana wa kike katika kiwanda cha masanduku ya bati maarufu matranka cha Makoroboi jijini Mwanza wanaifurahia kazi yao ya ufundi wanayoifanya huku wakikerwa na changamoto kadhaa kutoka kwa baadhi ya wateja wao. Hawa hapa wanadada hao wakizungumza na channel ya mtandaoni ya Banda Media kiwandani hapo.
Maria Msaka, nafanya kazi hapa Makoroboi na miaka 3, natengeneza tumbua na pete na mikono. Na ushauri wanawake wenzangu waje tutengeneze tumbua, tutengeneze masanduku ili tusiwe tunazurura tu mtaani au kupiga umbea. Inategemea tusaidiane na wanaume.
Kwa majina naitwa Christina John, ni mkazi wa Mwanza Mabatini. Nafanya kazi katika eneo la Makoroboi. Kazi yangu kubwa ni kupaka sanduku rangi ambazo zimekwisha kutengenezwa. Nafaidika na hii kazi kwa sababu inipatia kipato ambacho kinaweza kukidhi mahitaji yangu mimi na vitu vingine binafsi.
Kwa majina naitwa Grace Lenatus, ni fundi kutoka kiwanda cha matranka kilichopo Makoroboi, wilaya Nyamagana, mkoani Mwanza. Mimi najihusisha kutengeneza lock na mikono ya kushikia tranka za shule. Changamoto zipo, lakini sio sana. Dharau, watu hawakuheshimu, wengine wanakuchukulia poa, hawakupi ile heshima. Wateja wengine wakija wanaanza kuuliza, yani wewe unaweza kutengeneza hiki, wanatoa kasoro hivyo. Hizo ndio changamoto tunazozipitia kwa wasichana.
Kwa majina yangu naitwa Joyce Malwa, ni mfanyakazi kwenye kiwanda cha masanduku, I mean matranka ya shule. Mimi kazi yangu ni mpaka rangi, napaka rangi masanduku. Katika kazi yangu mimi naifanya pia kazi yangu naipenda na inaniingizia pia kipato. Na kwenye kazi yangu pia nakutana na changamoto mbalimbali, lakini changamoto mojawapo, kwa mfano mvua ikinyesha nakuwa sifanyi kazi kwa sababu hamna jua, siwezi kupaka rangi pasipo na jua. Pia faida nilizozipata inaniingizia kipato, nimefanya vitu mbalimbali. Hii kazi nimeanza mwaka jana mwezi wa 9. Kazi sio ngumu, sema ni kujitolea na kuwa na moyo wa uvumilivu na kuilizia kazi yenyewe, yani kuipenda kazi yako.
Mwenyekiti wa kikundi cha mafundi katika kiwanda cha Makoroboi Peter Magambo akaainisha aina ya vifaa vinavyotengenezwa huku akiwapa ujumbe huu vijana waliopo mtaani.
Ambacho shughuli zake haswa ni za uzalishaji mali katika mlengo wa kiufundi. Tunazalisha hasa kwa wingi ni tranka za shule na bidhaa nyingine kama kontena za kutengenezea barafu, vitu vya kutengenezea mikate, keki na bidhaa nyingine mbalimbali kama vibaba, keni, lita za kupimia mafuta na bidhaa nyingine mbalimbali hasa zinazohusu mabati. Kwa vijana walioko mtaani, wasikalie tu mitaani wakilalamika kwamba kazi hamna, ajira hamna. Vipo vitu vingi vya kufanya, ila basi ni wenyewe tu hawaoni fursa. Sehemu kama hizi unaweza ukaja ukajiajiri na ukakizi mahitaji yako. Kwa hiyo wasikae mitaani wakilalamika, wasibweteke, wasifanye matendo mabaya ya uhalifu, ubuiaji wa madawa ya kulevya, wakati wanaweza wakajitafutia riziki zao kwa shughuli kama hizi za ufundi.
Nao mafundi wa kiume wameeleza haya.
Kwa majina naitwa Elia Shabani, ni fundi wa matranka. Nina umri wa miaka 17. Nimeanza mwaka jana, nimechukua muda kujua mwezi mmoja na siku 3. Kama unavyoona, hii ni hatua ya tatu. Hatua ya kwanza unaanza kuchora bati. Hatua ya pili unakuja unaremba kama unavyoona hapa hivi. Unaremba. Hatua ya tatu ndio kama hii hapa. Hatua ya nne unaenda kukunja mashineni. Ya tano unakuja unaunganisha. Ya sita unapiga rofu. Ya saba unagonga engo. Ya nane unafunika.
Ya tisa unagonga mikono. Ya 10 unakuwa umezifunga, unakuwa umemaliza.
John Israeli, Banda Media, Makoroboi, Mwanza, Tanzania.